Babe, so you know, najua nimekaa mnaona muda umeenda eh? Umeendaenda. Na vile muda unaenda, najua I'm getting old, eh? You know. So, najua nimekuita hapa mpenzi wangu. You know, I love you. Hmm? I love you so much. Kama kuna mtu nimaipenda mpaka nikafeel niko mbinguni, is you. Sasa nilikuwa nimekuja kuambia mimi nataka kuoa kwa sababu nikikuacha, Imagine naweza ishi na nani? Hmm? Mpenzi. You know I eh? Mimi nakupenda sasa.
Unajua pia mimi nakupenda but sasa huwezi nioa kama tujaenda kuambia wazazi.
Hiyo usijali. Me I'm ready because of you I can do anything. Hmm? Hata naweza kubali nikuzike lakini niishi kwa sababu nakupenda. You see?
Sasa si utakuja nyumbani uongee na dad.
No problem. I'll come to talk with your mother, your dad so that they can give me you. Ana wanaweza nipea wewe.
Make sure umekuja, usinidanganye.
I will come. You know I love you.
Unajua vile nakupendanga, mimi siwezi ishi bila wewe.
So, go and tell your parents that I will come. Mi nitakuja, nataka tu nikuchukue, sitaki mambo ya ile kama vijana wa town town wanaokota okota watu kwa barabara. Mi because I love you, I want to, nataka nikutoe kwa boma na heshima. Kwanza that day I will come with my V8.
Sawa.
Unaonaje hapo?
Mimi nitakungoja tu.
So mi wacha niende, wenda ongee na wazazi. I will come Saturday.
Sawa.
So unajua nakupenda.
Sawa.
So we rudi, ndo ambia wazazi wako nitakuja Saturday. Okay?
Tawaambia tu vile nafika, hiyo tu ndio kitu cha kwanza kuwaambia.
Mi sasa wacha nirudi niende. Unajua kuna shughuli naenda kidogo. Unataka nivaje kwanza nikikuja? Najua pia nikuja kwenyu nafaa kuchapa luku, yani nionekane pia wazazi wasema ah, hata tukipeana mtoto wetu. Ah, huyu haendi kuteseka, anaenda kuishi soft life.
Si unajua anything utavaa mimi napenda tu.
Ah, that's why I love you. That's ndio maana na nilijua tu, niliomba tu Mungu, eh? Mpaka nikapiga magoti nikasema Mungu, nipe mwanamke ambaye atanichagua jinsi nilivyo, atanipenda and it's you. And you are my dream, my future wife.
Sawa.
And Mungu hawezi tupa kondo wake. And that's why nashukuru Mungu kuniletea kiumbe ambacho kiliumbwa Jumapili, siku ambayo Mungu umepumzika. And this ray my
Sawa, vile nimekuambia usikatae kuja.
I will come. Hmm? Mapema asubuhi na mapema ndio best. Kenya ni mapema ndio best. Sasa Shailo, sasa mimi acha niende hata nipewe kahagi, you know? Ai.
Sawa.
I love you so much. Let me go.
Mimi nitakuwa nakungoja.
I will call you.
Okay.
Ai, my love. Ai.
Sawa.
Aki Mungu. Mungu aachi kondo lake. Ai.
Mom.
Yes.
Ndio kufagia. By the way, mom, kuna kitu nataka kukuambia.
Ni kitu gani unataka kuniambia? Hebu niletee kiti kwanza.
Sawa, acha nikuletee. Ndio hii sasa.
Aya, niambie mwanangu sasa.
Sasa mom, si unaona tu pia mimi at least nimegrow, eh?
Enyewe.
Nafaa nitoke at least pia mimi niwachie space, si ndio?
Ndio.
Sasa nilikuwa nimepata kijana mahali ambaye ako willing kunioa.
Na si umlete nyumbani tumjue.
Ndio sasa nilikuwa nimekuja kuongea na wewe mom, kama unaweza ongea na dad, si unajua dad tena mambo yake tu.
Eh.
Sasa ndio nilikuwa nimekuja kwanza natangulia wewe, ndio uambie wewe utaongea na dad. Alafu utanipea majibu.
Sawa, lakini sasa si unamuelewa babako vile alivyo, lakini nitajaribu kuongea naye.
Jaribu uongee na yeye mom, cause huyo kijana ameniambia anakuja Saturday.
Haya, sawa, usijali.
Unajua huwa nashangaa sana. Yaani kufagia tu kutoa hizi vitu pia ni shida. Pia lazima mtu akuje awambie, surely. Na hata wewe tu pia mtu mkubwa tu. Ndio sababu hata ueleki. Surely. Ona vitu kama hizi sasa.
Nilikutuma ulienda?
Bado sijaenda.
Eh, bwana amka haraka. Ai. Ya mimi nilizaa.
Karibu.
Nilizaa. Hiyo siku ningepanda hata ndizi.
Baba Ray, naomba uketi, kuna kitu nilikuwa nataka kukwambia.
Kitu gani wewe pia kila siku? Haya.
But sasa si uketi kwanza usikize.
Okay. Go ahead. Yaani vitu zingine zenye hazina maana mnajua kuangalia, lakini sawa, ni kitu gani sasa leo? Unakuanga na issues kila siku.
Sasa my dear, saa zingine unakuanga mkali. Si unakuja tunatia yako story jamani.
Sawa. Haya. Sema.
Sasa Ray alikuwa amepata mume na ilikuwa aje? Unaona vipi?
Hapo sasa. Naona matumaini kidogo, lakini wewe unafikiri msichana wako huyu bila anakaa tu hivi anaweza ishi tu kweli kwa ndoa?
Sasa mume wangu, mbona unasema hivyo? Si anaweza tu kaa kwa ndoa? Unaona tunaenda tukizeeka vipi, tutapata wajukuu lini?
Okay. Lakini unajua sasa huyu msichana tabia zake, urembo ndiye alibarikiwa urembo ya mama yake. Vile huko tu mrembo hivi ndio vile alibarikiwa. Lakini sasa shida uzembe. Hata kushika tu kifagio hivi anaanguka tu kata amechoka. Anyway, wacha alete mwanaume huyu tumuone. Tumkague tuone, tuangalie. Mtoto wetu mwenye tumezaa tumelisha miaka yote, ala pia tusinajua tumempeleka shule. University of Busia. Ameenda amesoma, amegraduate. Sasa mtoto hivi hivi lazima huyu mwanaume akuje hapa tumwangalie vizuri, sawa?
Sasa mume wangu hivyo ndio umeongea kama watu 10 sasa.
By the way, anakuja lini?
Atakuja Saturday, wewe unaona vipi?
Sasa hiyo acha tujipangie sasa. Tujipangie, unajua kuku tuko nazo hapa. Tutachinja tu alafu anakula. Hiyo si vitu ya kutushtua. Nataka tumtayarishie vizuri kila kitu, aone pia sisi ndio watu wenye tumejipanga kwa hii boma. Sawa?
Sawa Baba Ray.
Sasa huyu msichana mwambie pia asaidie kwa hapo usafi kutengeneza, sawa?
Sawa, nitamwambia. Hii haina neno.
Sawa sawa. Hiyo tumemaliza.
Hiyo sawa.
Tutaongea mengine jioni, sawa? Sasa tuingie hata ni kunyuka hata kauji tu peke yake.
Kwanza hata kuna ile nilikuwa nimekuandalia. Twende ukaangalie.
Mke wangu.
Karibu kwanza ndani.
Hey. Yaani leo siamini, leo ndio ile siku. I'm going to get married. Anaenda kupata mke. Kwanza. Ai. Ai, yani kuingia kwa ile bomu. Luku tu peke yake. Hilo lazima aseme huyu ndio msichana wangu alichagua. Mapema ndio best bila kupoteza time. Hivi bazu bazu. Bazu sasa nakwambia mimi nimefika, nimeamua na kucheka umeketi kwenye kiti. Sasa mimi ndo mgeni wenyu nimefika.
Nakusikia, nakusikia, nakusikia.
Mimi ndo oh, shida najua huwa nasema ukipita kwa jirani uone maembe imeiva vizuri napendeza.
Shida yako ni gani?
No, na unaona ukiilinga mawe naweza fanya nini? Naweza anguke yaharibike. Na pia huwezi ngoja ikaoze. Ninachokimaanisha
Kijana. Wewe kweli kichwa chako ni mzuri tu. Uko sawa tu kiakili kweli. Unajua unaongea nini? Alafu unajua unaongea na nani?
mzee tulia. Anamaanisha hivi. Kuna kamrembo kwa hii boma. Sijui kama ulikuwa umeambiwa hivi kuwa kuna kijana, kuna msichana anaitwa Ray. Msichana karembo ka beautiful. Unaelewa hizi vitu mzee.
Mama Ray. Mama Ray.
Niko mzee wangu.
Kuna drama huku nje, leta kiti kwanza.
Hey.
Leta kiti kwanza.
Hey.
Nisikie sarakasi zenye ziko hapo.
Hey.
Hey.
Hey. Yes, good. Now, mgeni.
Hii dunia kama hujakufa utaona mengi.
Hey, good.
Kama hujakufa utaona mengi, Mama Ray. Unamjua?
Sijai muona.
Mwezi nijua.
Nimesikia akitajataja Ray. Nimesikia? Sikia akitajataja Ray.
Hey.
Kama msichana wangu pia ako na shida zake.
Oh, sasa unajua.
Ama ni yule mgeni mwenye Ray alikuwa ametuambia atakuja.
Ah, babe.
Hey!
Tupee heshima.
Ai.
Shida yenu ni nini?
Babe, nilikwambia nitakuja.
Shida ni nini? Shida ni nini kwanza? Unaona?
Babe, hujaambia?
Unaona? Nakwambia msichana wako na shida akili. Yaani msichana wangu ameona aniue na pressure tu.
Babe, hujaambia?
Mimi niliwaambia.
Okay.
Aniue na pressure.
Mzee, tulia.
Sukari yangu ipande.
Mimi ndo mkwe. Mimi ndo mkwe mtarajiwa nimekuja.
Unamjua?
Ah, this is my love.
Sasa acha nyikiko wewe na yeye.
Babe, kwani